Wengi, mtazamaji, humfahamu mnyama kobe kama mnyama ambaye ni mpole, mtulivu na asiyekuwa na madhara yoyote. Lakini huku mizozo baina ya wanyama pori na binadamu ikiendelea kushuhudiwa, wenyeji katika eneo la Sagasagik, ili likiwa ni katika jimbo la Baringo, sasa wamelazimika kubuni mbinu mpya za kukabiliana na athari za mnyama kobe anazoleta kwenye mazao yao shambani. Kufikia sasa wenyeji hao huwa wanampindua kobe mgongo chini miguu juu pindi tu wanapowapata kwenye mashamba yao na kuwaacha katika hali hiyo kwa muda wa juma moja kama adhabu. Hii hapa taarifa kamili ya Kamchemenza.
Hii ndio shughuli Jose Cheruiyot anayoamkia kila siku kwenye shamba hili lake la ekari 2, kukagua iwapo mna kobe yeyote ambao wanadai huvamia mashamba yao kila leo kuharibu mimea, hususan maharagwe, mtama na wimbi. Na pindi anapomkuta kobe yoyote, mara moja humshika na kumpindua.
Hii wanyama nakuja rokota rokota asubuhi, alafu ikiamuka mimi napata karibu 20 hivi. Kwanza wanaanza chini hivi, mbegu hii zinakula yote hii yote hii.
Hii ndiyo idadi ya kobe Cheruiyot anayodai kuwashika shambani mwake asubuhi ya jana, ambapo huwaacha katika hali hii kwa muda wa siku 6. Anadai kuwa hii ni kama adhabu kwao, kwani mara nyingi huvunja hata ua la shamba na kuingia mashambani.
Sasa nikipindua hivi na sahau hapo shamba hiyo, sasa inatoroka nje. Kwanza ile kubwa inaweza kutoa nje mpaka mbuzi naingia kwa shamba.
Na japo hawana uwezo wa kujua iwapo kobe hao hurudi hata baada ya adhabu, wanaimani kuwa kobe hao hawarudi ila wale wapya, kwani idadi yao iko juu katika eneo hili.
Kwanza ukipanda shamba kidogo, wawili tu wakiingia kama nusu eka hivi, ile kubwa kubwa huwezi pata kitu, huwezi.
Hasara ni kubwa sana, maana mtu tuseme amepanda kama eka moja ya maharagwe, huwa saa ile hao wanyama wa chakula anatarajia kama gunia 4 hivi, na wakivamia anaweza pata tu kilo 15.
Ndio changamoto inayopitiwa na baadhi ya wakulima hapa.
Hii nafanya kazi ya
Christine Cherono na Samson Chebon, kilio chao ni sawa.
na hata marako yangu namaliza. Lakini hapana hii peke yake ni mingi hii chela yake.
Kama hizi sasa inatoa hizi sasa, ndio marakwe sasa. Kama ingepata hivi ingekuwa afadhali, lakini ndio anakulanga hizi zote, inabakiza hii miti peke yake.
Naibu wa chifu eneo hili la Sagasagik Kipkoech Cherono anadai kuwa mwaka wa 2006 maafisa wa KWS waliwakusanya na kuwahamisha baadhi ya kobe hapa, ingawa bado hawajarudi tena, huku idadi ya kobe hao ikiongezeka.
Lakini walikuwa wanasema ikiwa wanaona wakulima wanahitaji sana watolewe hizo vitu, wanasema wakulima wasanye hiyo hao wanyama, alafu waite KWS watakuja chukua ama waone vile watafanyia.
Wakulima hawa wanahoji kuwa wameshindwa kuidhibiti hasara anayosababisha mnyama huyu.
Afadhali itafutwe mahali ya kuweka hii vitu. Kama hii ya KWS watafute mahali ya kuja kupeleka kwenda kufungia.
Lakini nyinyi nakuja hapa alafu nyinyi na sisi kuchukua hii yote. Sasa mwambia serikali nakuja chukua.
Kamchemenza, KTN, katika eneo la Sagasagik, jimbo la Baringo.